Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, leo ninapenda tukumbushane kuhusu umuhimu wa sadaka. Mara nyingi sana nyoyo zetu zimekuwa zikituzuia katika kutoa. Nafsi ina choyo, haitaki kutoa. Mwanadamu unaona mimi nikitoa kama namalizikiwa, kumbe wala sivyo hivyo. Kutoa ndio kuweka na kubakisha huko ndio kutupa. Katika hadithi iliyopokelewa na Bi Aisha radhiallahu anha, mke wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema annahum dhabahu shatta, kwamba wao walikuwa wamechinja mbuzi, yani nyumbani kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, ma baqiya minha, kumebaki nini katika hiyo nyama iliyokuwa imechinjwa hapo, kumebaki nini? Qalat, akajibu Bi Aisha radhiallahu anha, ma baqiya minha illa katfuha, hakukubaki chochote katika ile nyama iliyochinjwa isipokuwa sehemu ya bega. Ile bega ndio limebaki la yule mbuzi, iliyobaki nyingine yote imegawanywa. Qala, akasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, baqiya kullaha khairi katfiha, imebaki yote isipokuwa ile bega ndio halikubaki. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii ni hadithi ina mafundisho muhimu sana kwetu sisi, yaani kuonyesha kwamba kile unachokitoa hicho ndicho ulichokiweka, kile ulichokitoa hicho ndio chako, kile ulichokitoa hicho ndio utakachokwenda kukikuta. Lakini kile unachokibakisha kwa ubakhili wako ukaona hiki ni kiache, ukiondoka hicho sio chako. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kupenda kutoa sadaka, na Allah subhanahu wa ta'ala atuwekee katika mizani ya mema yetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.